Namshukuru Mwenyezi Mungu. Moja ya matokeo ya mpira naamini ya kutuumiza sana, pia kutufurahisha sana. Sababu dhamira yetu na nia yetu kuona namna ambavyo tunachukua point tatu, lakini tumepata moja. Tunapongeza vijana wetu, tunaendelea kujipanga na mechi nyingine.
Ndio. Matokeo ya leo yamekuwa surprise au ulitegemea?
Ya siku zote mshabiki imekuwa surprise kwa sababu mshabiki anapokuja kuangalia timu yake, moja anaamini kwamba kuona namna ambavyo timu yake inapata nini? Inapata matokeo. Moja ya kuona namna ambavyo tunachukua point tatu. Lakini imekuja surprise, tumekosa point tatu, tumepata point moja. Tuchukue nafasi hii tuwapongeze Azam Football Club, wamekuja kushindana kwenye ushindani wa kweli. Na sisi Simba tunaamini siku zote kwenye ushindani wa kweli. Na tunahitaji kwenye mpira kupata ushindani thabiti kwa sababu moja unatujenga katika mashindano ya kimataifa. Na ndio maana leo nazungumza nanyi katika Afrika Mashariki, sisi ndio tumekuwa wakilishi pekee katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana nini? CAF. Hii moja imechangia kuona namna ambavyo tunapata ushindani wa kweli kuanzia nyumbani. Imetujenga, tunawapongeza Azam, wamekuja kutupa ushindani wa kweli. Naamini Mwalimu Fadlu anarudi katika kiwanja cha mazoezi, angalia mapungufu ya vijana na kwenda kuiweka sawa sawa, na yale mazuri anazidi kuyaongeza ili kuona namna ambavyo tunakwenda kukusanya point tatu dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Pengine kuumia kwa Che Malone Fondoh pengine ndio imefanya mchezo wa leo kupoteza.
No. No. Sio sababu. Mimi naamini kwamba aliyeingia amekwenda kufanya kazi nzuri. Ni moja tu ya matokeo ya mpira. Kwanza binafsi nimeangalia vizuri kwa umakini mkubwa, vijana wetu wamecheza vizuri, vijana wetu wamepambana, tunawapongeza katika hili, wametoa jasho na damu, wasivunjike moyo. Mashabiki wa Simba tunaendelea kuwa support ili kuhakikisha mipango ya Simba mwaka huu ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC inakwenda kutimia. Kwa hiyo mimi naamini kuumia kwa Shamaron hakuwa na sababu ya kuona namna ambavyo kulikuwa na pengo labda kumesababisha kupata hayo matokeo, hapana. Moja ya matokeo ambayo tulopata tunaamini matokeo ya mpira.
Kwa kumwamini mchezaji mmoja mmoja.
Tunaamini wachezaji wote, na ndio maana akiumia mmoja mwingine anakwenda kuziba nafasi.
Ndio. Pengine matokeo ya leo ukitazama msimamo wa NBC Premier League kuna namna ambavyo inawavunja moyo.
No. Na ndio kwanza anatupa morali ya kwenda kupambana na kwenda kuisupport katika timu yetu. Kwa sababu dhamira mashabiki mwaka huu kama nilivyosema awali kuona namna ambavyo timu inafanyaje?
Unaamini
Inachukua ubingwa. Na sisi tunaamini kuna nguvu yetu kubwa mashabiki ambayo tukiongeza kwa wachezaji wetu wanaendelea kuonyesha spirit ya kufanyaje? Ya kupambana. Kwa hiyo binafsi haijatuvunja nguvu, tunaendelea kutoa support, tunaendelea kuipambania timu yetu ili kuhakikisha tunafanya vizuri. Inshallah mipango ya Simba ikimpendeza Mwenyezi Mungu na jitihada ambayo tuliyokuwa nayo mwaka huu utakwenda kwa mabingwa wa NBC.
Azam FC bado anajidhihirishia kwamba vilabu hivi vikubwa anachuana navyo kwa ukubwa zaidi kwa matokeo ambayo anayapata.
Kiwasilia unaweza ukasema hivyo, lakini ukija kivitendo ukiangalia moja ambayo mtu ametuchangia pointi 4 mwaka huu ni Azam Football Club. Kwa hiyo kwenye sita ukipata 4, nani alikuwa bora zaidi ya mwenzake?
Alopata 4.
Kwa hiyo sisi tumekuwa bora kuliko Azam.
Ndio.
Isipokuwa ni matokeo tu ya mpira ambayo si mashabiki tunayakubali.
Upande wa Fadlu Davids, rotation yake ya leo umeionaje Kisugu?
Rotation ni bora. Mwalimu amefanya vizuri. Mimi naamini katika first 11 anaanzaga nayo kasoro mmoja tu leo. Amempumzisha Chasambi, ameanza na Kibu Dennis. Kwetu ilikuwa jambo jema na hatuwezi kumuonyesha kidole mwalimu kwa sababu ndio anakaa na wachezaji kwenye mazoezi, yuko nao, kempu yuko naye. Kwa hiyo mwalimu namna ambavyo yeye alivyotengeneza timu yake anajua kwenye game approach nani aanze, nani abaki kwenye bench. Kwa hiyo mimi naamini kile ambacho alichagua mwalimu alikuwa yuko sahihi, isipokuwa kilichotokea ni matokeo ya nini? Mpira.
Kibu Denis ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika kikosi cha Simba, lakini pia amekuwa akiipatia matokeo mara kadhaa timu ambapo inakuwa inahitaji wa matokeo zaidi, lakini kuna wakati anachelewesha timu kupata matokeo hasa kwenye kukokota mipira. Tunaona hata mashabiki kikamata mpira tu majukwaani mnalalamika sana. Pengine upande wa Kibu Denis, wewe kwako Kisugu, lipi na nini zaidi kwa Kibu?
Kwanza mwandishi, nikwambie jambo moja dogo tu. Wachezaji wa Simba wote ni muhimu. Hakuna ambaye mchezaji wa Simba si muhimu. Lakini pili, huwezi ukazuia hisia za mashabiki. Tatu, huwezi kukataza mitazamo ya watu. Lakini mimi kwangu ukiniuliza moja wa wachezaji bora katika klabu ya Simba, mmoja wapo ni Kibu Dennis. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ana uwezo mkubwa, na ndio maana uwepo katika timu, mimi naamini mchango wake umekuwa mkubwa, anachangia kwenye timu na timu inaendelea kufanya nini? Inaendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo mmekubaliana sasa na Kibu Denis.
Na ndio maana akawepo katika Simba. Tunamkubali kwamba ni mchezaji wetu, tunamkubali kwamba ana quality kubwa na tunaamini kwamba ana uwezo mkubwa wa kuisaidia nini timu. Ubora wa Kibu Dennis, na ndio maana management ya Simba umeuona, na ndio maana akawepo ndani ya nini? Ndani ya kikosi cha Simba kwa ubora wake.
Wewe unaamini nini Kisugu kilichoamua matokeo ya leo?
Mpira.
Upande gani?
Naam?
Upande gani?
Kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada imefanyika, kudra imekwenda kufanyaje? Imeamua.
Kwa hiyo Azam alistahili matokeo ambayo ameyapata.
Yes, amecheza vizuri, amekuja kupambana, alistahili kile ambacho alifanyaje? Alichokipata. Tunawapongeza timu ambayo imekuja imeonyesha ushindani mkubwa. Lakini moja kilichonifurahisha, kimekwenda kuwakata vidomo vishakunaku. Kimekwenda kuwakata vidomo semanile. Kimekwenda kuwanyamazisha watu wa propaganda waliokuwa wanakaa mpaka kwenye media wanasema pinde ndapo Simba ikicheza na Azam basi shangazi na mjomba anafanyaje?
Wanacheza.
Nendeni mkawaulize, je, maneno waliokuwa wanazungumza ni sahihi?
Azam wamekataa kabisa huo ndugu leo.
Sio leo tu, Azam hajawahi kuwa ndugu wa Simba. Mwaka juzi tumekosa kucheza fainali ya Azam Federation Cup, hatukufungwa na Azam. Waandishi tusaidieni, usaidieni mpira, nendeni mkaseme kweli. Msema kweli ni mpenzi.